Yes.
Unakiona sana kwa Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine?
Kwanza ubunifu, alafu kila unapoiangalia video za Diamond bado unapata hamu ya kuona kuna kitu unadhani unakiona. Kwa hiyo mimi nadhani ni ubunifu hali ya juu sana. Yaani video yako haichoshi. Unaweza ukairudia mara 7. Na mara ya 8 mwanao akakwambia rudia hapo, mkeo akakwambia rudia hapo, na mfanyakazi wa ndani naye akakwambia rudia hapo. Kwa hiyo inakuwa mara 10. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni ubunifu hali ya juu. Kwa hiyo Diamond uwezo wake ni mkubwa sana. Ni uwezo wake mkubwa sana. Unaweza ukawa unamchukia rohoni lakini machoni mfurahie tu, hamna jinsi. Aliyempa Mungu kitu hawezi binadamu kufanyaje? Kukitoa, au sio? Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Diamond kapewa kuwa big plan, au sio bana? Kwenye kuitangaza Tanzania kwenye upande huo. Wengine wamepewa, kila mmoja akapewa upande wake.
Okay. Ni vitu gani vitatu ambavyo wasanii wengine wanapaswa kujifunza kupitia Diamond labda?
Cha kwanza uwe na sikio la kusikia maproducer na. Lakini kikubwa zaidi kujituma na ubunifu. Lakini tatu, usiwaze hela unayoitoa kwa maproducer ambao shoot cameraman na nini. Waza nini unaenda kukipata baada ya kutoa ile video. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri.
Ulipoteuliwa, Diamond alikuwa wa kwanza kuzungumza kuhusiana na uteuzi wako. Hii imekaje leo tunakuona kwenye uzinduzi wa video zake zote?
Ndio maana nimesema mimi ni binadamu, nimemsamehe na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeye atabaki kwa Platinum, mimi nitabaki kwa Steve.
Msemaji wake.
Lakini mimi namsupport kwa kila jambo, na ndio maana leo nimekuja hapa kwa sababu ya Diamond, siwezi kumchukia. Mimi ni binadamu.
Diamond Mondi kama Mondi.
Mondi kama Mondi, Chibu kama Chibu.
Chibu azungumze hapa. Chibu alikuwa wa kwanza kuongea kuhusiana na
Nikutumbuya. Nampa dakika moja.
Wewe unampa dakika moja.
Na mimi bana, mimi nilivyo washaongea viongozi wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajajua watachiona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua sasa hivi?
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wanazungumza. Tuchotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu unahisi ni oh, sawa Chibu.
Kidogo kwanza ngoja kidogo. Kitu sasa unamziba
Mnamziba bwana.
Namziba Steve anatakiwa aonekane.
hata kama kastopishwa kwa sasa kwa msemaji wetu. Msimzibe msemaji wetu.
Hata kama kafanyaje?
Simzibe msemaji jamani aonekane.
Hata kama kafanyaje?
Bado kidogo kama kaambiwa kidogo asianze kazi. Lakini kwa sababu tunamlinda protocol. Ipo hivi. Cha kwanza ambacho namsifu sana Steve kwanza kwenye hili. Amesababisha shirikisho lichukuliwe serious. Unajua unaweza kukuta viongozi kama walikuwa na nia nzuri ya shirikisho, lakini pengine kwa linakosa nguvu. Nguvu sasa hata kukipeleka hoja zetu zinakuwa zisikilizwe. Sasa kutokana na attention aliyoitengeneza na nguvu aliyoitengeneza, na sasa shirikisho linazingatiwa. Unajua mwanzo ilikuwa mtu anaweza usilichukulie sasa, kiwa wamefanya sasa kila mtu yuko serious na vyombo vya habari serious. Kwa sasa hapo ni wakati sahihi wao wenyewe kuunda, waangalie kwa taaluma zao, waone wanafanyaje. Sio watatuambia sawa.
Chibu, lengo ni moja, kujifunza kutokana na muziki wetu. Tunaona umeshashiriki tuzo mbalimbali nchi mbalimbali, lakini pia tunaona mchakato ambao sasa hivi upo hapa nyumbani Tanzania, tuzo za nyumbani Music Awards, lakini pia tumeona wasanii ambao tayari wako nominated. Wewe haupo hata kwenye tuzo moja, kwenye I mean, haupo kwenye kipengele chochote kile, lakini pia na timu yako kwa ujumla. Comment yako ni ipi au take yako ni ipi kwenye tuzo za hapa nyumbani Tanzania?
Mimi nafikiri singependa nizungumzie hilo. Singependa nizungumzie, lakini mimi binafsi tu kwa heshima yangu na kwa harakati zangu na mikakati yangu ambayo naipanga, niliomba nisishiriki kwa sababu nafikiri kwanza ni focus na kushambulia kule. Ikishatusua kule hata kwa muziki wote wa Tanzania tuende kashambulia tuzo za kule. So niliomba hilo, mimi niliomba. Na tusizungumzie sana So Fresh. Naomba tukasupport tuzo zimewekwa kwa nia njema, nia zilete chachu ya wanamuziki, soko la ushindani lifanyike. Na ukisikiza ndani muongea maneno nimezungumza kwamba lazima tupigane kiakili. Tusifanye vita vya kiwendazimu. Wale wenzetu wanapigana kiakili. Mbele kama wanapigana na lakini nyuma marafiki. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja. Kwenye vitu fulani wako pamoja. Wanatutengenezea tension za kutushambulia sisi wanamuziki wa Tanzania. Kwa sisi tusipigane vita vya ukweli. Yaani tusichukiane kiukweli kwetu, tufanye kinafiki lakini nyuma tuwe marafiki, sometimes kwenye show tunalikana, ndio hivyo tu. Asanteni sana.
Mapokeo pia imekuwa.
Watu wengi wanatamani. Dada Deki.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.